Nakuletea historia ya huyu kijana ujifunze kwake. Sikiliza kwa umakini zaidi. Huyu kijana anaitwa Konosuke. Mwaka 1917 nchini Japani, kijana huyu alikuwa na miaka 23 kwa jina analoitwa Konosuke. Akiwa hana elimu kabisa mwaka huo, hana elimu yoyote rasmi, hana elimu yoyote rasmi ya darasani nikimaanisha. Aliamua kujitolea kama mfanyakazi wa kawaida katika kampuni ya vifaa vya umeme. Hiyo kampuni ilikuwa ni kampuni ya Osaka Electric Light Company. Baada ya muda mchache wa kufanya kazi sasa, akaja na ubunifu wa soketi ya umeme. Tena hiyo soketi ya umeme ilikuwa ni ya umeme bora, umeme bora zaidi, na akaitambulisha kwa bosi wake. Lakini bosi wake akasema wazo hilo halina maana na haliwezi kufanikiwa. Ndivyo bosi wake alivyomwambia. Lakini yeye ndani yake hakukubali wazo lake liuawe na watu wasioamini. Yeye anaamini, ila hao hawakuliamini. Bosi wake pia hakuliamini. Aliamua kila anapotoka kazini atakuwa anafanya kazi ya kulifanyia kazi wazo lake bila kuchoka ili kuliboresha zaidi. Sasa yeye ameambiwa vibaya, lakini ndani yake akaichukulia kuwa fursa kwamba aha, ngoja niboreshe zaidi. Kwa hiyo akajitengenezea mazingira ya kupractice every day, kila siku anakuwa analiboresha zaidi. Baada ya muda alianza kutengeneza bidhaa. Sasa alizitengeneza hizi bidhaa zake mwenyewe ambazo zilianza kupendwa sana na kaanzisha kampuni yake. Lakini ilipofika 2008 alibadilisha jina la kampuni yake na akaliita Panasonic. Na ndo haya ambayo mnayaona. Kuna umeme wa sola Panasonic, sijui kuna extension nikimaanisha cable Panasonic, kuna TV Panasonic, kuna nini. Ni huyu mtu huyu jamaa huyu. Sasa kuna vitu hapa unatakiwa kujifunza. Kitu cha kwanza, usiruhusu ndoto yako ifie ndani yako kwa sababu tu kuna mtu fulani ulimshirikisha hakukuelewa, lakini ndani yako ulikuwa unajielewa. Kitu kibaya zaidi kwenye maisha sio kifo, bali ni kile kinachokufa ndani yako. Yaani kitu kibaya zaidi kuhusiana na kifo, sikiliza, sio kufa wewe, ila ni kitu kinachokufa ndani yako. Si unanielewa? Kila siku kuna watu wanapoteza ndoto zao. Wapo wanaoamua kuachana na malengo yao. Wapo wanaoamua kukata tamaa. Wapo wanaoamua juhudi zao zote walizozitumia zisiwe na maana tena, na wanaacha kabisa kila kitu walichokuwa nakifanya. Kila siku kuna wazo linatupwa ambalo lingemsaidia mtu, tena lingemsaidia kufika mbali sana. Kila siku kuna mtu anaamua kuwa sitaendelea tena mbele, naacha. Kila siku wapo hao watu. Kuna watu wengi wanaendelea kuishi, ila kitu kikubwa ndani yao ambacho kilikuwa kinawapa mzuka wa maisha kimeshakufa kabisa. Sasa unavyojiona ndani yako ndivyo unavyotakiwa kufanya. Usitake kumshirikisha mtu akakukatalia na wewe ukaacha. Tengeneza kuwa fursa zaidi ya kufika mbali. Health life to you.